Unajua kuna swali rahisi ya kujibu yes or no. Are you married? Yes. Are you married? No. Lakini technically married we mzee Khalif Kairo, big up. Hiyo ni kusema aje? Sasa nimecheki Khalif Kairo alikuwa pale hivyo kwa every other ama ni Every Other Time with Eric. Big up mzee, hiyo podcast na kuanga genji. Alafu sasa alikuwa anamuuliza mambo yake na Wavinya. Na sasa usikii noma ni ati Kairo anasema ati waliachana amicable. Ah, kuna kitu kama amicable. The separation is always messy. Bana sisi ni watu tumekuwa kwa ma relationships pia, wewe mzee tunajua hiyo mambo. Ati Khalif Kairo anasema ati kitu ilifanya waachane ni kwa sababu ati yeye hakuwa kwa the right state of mind. Ati juu ya zile mangori zenye alikuwa nazo. Na huyo dem sasa Wavinya Maria si ati alimtoka, like walibonga like mazee, mimi sasa siko state point of mind nini ishia. Okay, shida yetu Kairo penye ilikuwa inakujia na sasa utashangaa mbona tuko na shida, tuko na shida juu ulituletea kipindi tuangalie, so lazima tutasema vile tunaweza taka iende. Shida yetu inakujia wapi? Mbona huyu dem ile time yenye umekuwa na mangori ndio penye amicable imekujia? Kwani amngekuwa amicable saa hii Januari ama amngekuwa amicable hadi March ama hata time yenye hizi mangori zote zenye uko nazo zisha kutokea juu? Anasema that time alikuwa stenje Wavinya. Sasa huyu sasa ni kumtetea, anatetea Wavinya, na sijui unamtetea unataka bado akuguzishe na we jamaa, sijui hata mbona unashindanga ukiongelelea Wavinya na Wavinya penye yako, hata niko sure ashakusahau, ako mahali mboka na Mr. Wang na uko tu pale hivyo za Wavinya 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 kila day. Hata ma creators wenye mnaita Khalif Kairo kwa hizi mashow zenu, please wacheni kuuliza ujamaa mambo ya dem, sababu mnamdistort tu, mnamtoa kwa focus ya lakini pia muulizeni ndio Mtaani TV tupate vitu za kubonga. Ati anasema ati pale hivyo Kasarani ati huyu madamu wake Wavinya ndiye alikuwa wa kwanza kumcheki, lakini sasa hiyo part hata si important. Sasa ile kitu important hapa ni ati hadi sasa mkoro wa Khalif Kairo yeye mwenyewe, mtu mwenye alimpigia tenje ilikuwa Wavinya Maria. Ati Kairo alikuwa anateseka hiyo sasa vile aneka alikuwa anateseka bilionia sana anateseka, kachani hiyo part si important. Ati hivyo vile alikuwa anateseka, ati mokoro wake akiwa Mayola ama penye anakuanga, ati hakuwa anajua hiyo part. Sasa ati ndio Wavinya Maria akamchapia, na bado Kairo anasema ati yeye si mtu mwenye heartbreak, ati inaweza ikampiga in any way, like yeye heartbreak ni vitu tu zenye ni part ya life eh. Mzee, acha kuongelelea hii mambo ya demu yako. Huyu demu penye yako yeye alisha move on, yeye hata akujali wewe. Sasa the more unamuongelelea, the more wewe unakaa ni kama wewe ndio mwenye au move on, na si ati unakaa juu bado unaonekana. Hizo maswali hata najua Eric angekuuliza dakika zingine 5 kuhusu Wavinya Maria, niko sure ungeanza ku break down na ungebreakia down hapo hivyo tu, lakini either big up Eric, big up Wavinya Maria, big up Khalif Kairo, Joseph Wambui. Unajua kuna swali rahisi ya kujibu yes or no. Are you married? Yes. Are you married? No. Lakini technically married we mzee Khalif Kairo, big up. Hiyo ni kusema aje? Sasa nimecheki Khalif Kairo alikuwa pale hivyo kwa every other ama ni Every Other Time with Eric. Big up mzee, hiyo podcast na kuanga genji. Alafu sasa alikuwa anamuuliza mambo ya.